Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mema madogo mepesi ambayo mtu akiyafanya anapata malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtu akashindwa kusimama usiku kuswali kutokana na uchovu wa majukumu ya kila siku, lakini hawezi kushindwa kufanya ibada hii ndogo ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba kusimama usiku kuswali sio lazima uswali rakaa 8 au kuswali rakaa 20, unaswali rakaa 2 au kiasi ambacho unakiweza wewe, rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo inatakiwa tulifahamu kwamba sisi lengo la kutafuta usiku wa cheo, tunatafuta daraja la juu na malipo makubwa huko peponi. Yaani tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake kwa kutusamehe madhambi yetu na kutupandisha daraja kupitia zile ibada ambazo tunazifanya katika usiku wa cheo ambao ndio tunaotafuta. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuupate usiku wa cheo katika matendo mepesi sana ambayo yanamuingiza mtu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yanamfanya mtu aweze kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hii adhkari ambayo tunaitaja, huu utajo mwepesi ambao tunautaja, ndio unatengeneza pepo yako. Yani pepo yako utakayoingia, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi, inatokana na vile wewe mwenyewe umeitengeneza vipi ukiwa duniani. Kila mtu anajitengenezea mwenyewe pepo yake. Ushahidi wa hayo unapatikana katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud. Anasimulia, anasema ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi alichopandishwa kwenda mbinguni, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia, laqitu Ibrahima lailata usriya bi, nilikutana na Ibrahimu alayhi salam katika ile safari ya usiku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa kwenda katika mbinguni kwenda kuchukua ibada ya swala. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Ibrahimu alayhi salam, faqal, Ibrahimu alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, aqri ummataka minni assalam, nifikishie salamu kwa umma wako. Ibrahimu alayhi salam akamtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam salam zifike kwetu. Kwa hiyo ina maana hadithi hii ni salam za Ibrahimu alayhi salam kutoka kwa Mtume Muhammad, ni salam za Ibrahimu alayhi salam kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika katika umma wake ambao ndio huu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa salamu kutoka kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kisha akasema, wa akhbiruhum anna aljannata tayyibatu turba. Ukishawapa salamu kutoka kwangu, kutoka kwa Ibrahim, waambie ya kwamba pepo udongo wake ni mzuri. Udongo wake ni mzuri, maanake unaotesha mazao, una rutuba.
Ni mzuri. Kisha akasema adhbatul ma, na maji yake ni mazuri, ni matamu, sio maji ya chumvi. Wa annaha qi'anun, na kwamba ardhi ya pepo ni qi'anun, maana yake ni tambalale, ni ardhi ambayo ni tambalale na iko tupu, haina kitu. Hiyo ardhi iko tupu, haina kitu, maana hakuna mti wowote pale, iko wazi tu hiyo ardhi. Wa anna ghirasaha, na kwamba mimea ya ardhi ya pepo, mimea ya ardhi ya pepo, ile miti ya matunda ambayo utaikuta peponi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika pepo. Miti ya matunda mbalimbali ambayo utaikuta peponi. Ibrahimu alayhi salam anampa salamu Mtume wetu Muhammad na kumwambia hiyo miti inapandwa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndiyo miti, hii ndiyo miti peponi. Kwa hiyo kadri unavyokithirisha kusema maneno haya, ukamsabihi Allah, ukasema subhanallah, kisha ukasema alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, haya maneno tu mafupi sana, mepesi, hata mtoto mdogo anaweza kuyatamka haya maneno. Wewe unakuwa unapanda miti peponi. Pepo yako itajaa kutokana na kiasi gani ambacho wewe unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inapozungumziwa kwamba huyu mtu anapanda miti peponi, ina maana ni dalili ya kwamba huyu mtu ataingia peponi. Haiwezekani kupanda miti peponi hali ya kuwa hiyo pepo yenyewe hutoingia. Kwa hiyo kitendo cha kupanda miti peponi ni ishara ya kuwa kile ambacho kimekuwa ni sababu ya wewe kupanda miti peponi kimekuwa pia ni sababu ya kukuingiza wewe katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa pamoja na kufanya ibada zote tukithirishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mkitaka kujua kwamba utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala una nafasi kubwa, bali swala yenyewe ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wa aqimis salata li dhikri, simamisha swala kwa lengo la kunitaja mimi, kwa lengo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia swala mwanzo wake mpaka mwisho ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti ni vile vitendo tu, hapa kwenye rukuu, hapa upo kwenye sujudu, hapa upo kwenye itidal, lakini kilichobakia ndani yake ni dhikri, ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala zima la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala lina nafasi kubwa katika mafikio mazuri ya mja. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minadh dhakirina, Allahumma ij'alna minadh dhakirin, Allahumma ij'alna minal ladhina yadhkurunaka ana al-layl wa ana an-nahar birahmatika ya arhamar rahimin, ala alwajhi alladhi yurdhika anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.